Itakusaidia na wewe kwa sababu hata wewe bado upo kuna changamoto. Nikamwambia basi sawa, hamna shida, sababu mimi nilitaka niondoke siku hiyo hiyo. Akaniambia hamna, wewe subiri uje uondoke kesho yake. Basi ilipofika usiku kweli akanitengenezea dawa, akanipatia na dawa nyingine, nikaenda nikaogea, nyingine akawa amenipatia mafuta. Basi kulipokucha asubuhi mimi niliamka nikajiandaa pale nikafanya fanya usafi, baadaye nikawa nimeenda nimewaaga wale, nikamwambia mimi jamani, mimi hapa ninaondoka. Akaniambia akaniita yule mjukuu wake Neema yule, akaniambia unaondoka eti yeye. Kwa hiyo unaelekea wapi? Nikamwambia mimi naelekea nyumbani kwanza niende nikatulie. Eti yeye. Haya bana, kwa utakuja lini? Nikamwambia mimi nitakujaga tu, sijali, hapa si nyumbani. Nikasema basi poa, namba yako ya simu? Nikamwambia namba yangu ya simu hii hapa. Kaachia wote namba zangu ya simu, nikamwachia Gati, nikamwachia Neema. Na kuna mshikaji mmoja pia naye alikuwepo pale, alikuwa ni mshikaji wangu sana. Yani kwa siku chache alizokuja pale ilitokea kuelewana. Kwa hiyo nikawa nimeondoka pale bana. Mimi nikawa nasema bana sasa nikawa wakati niko njiani nafikiria sasa wakati mimi naondoka hapa naelekea wapi? Kwa sababu nikifikiria maskani ninaenda na nyumbani ninaenda, sawa, ninaenda, sitaki kurudi Mwanza, natakiwa niende kijijini. Je, ninaenda kijijini kule naenda kuishi na bibi na naenda kule naenda kuishi maisha gani? Na maisha ya kule yenyewe, maisha ya bibi pale ninavyoyaona, bibi mwenyewe ni maskini, hana kila kitu. Nikipiga hesabu ya kurudi nyumbani kwa wazazi wangu ndo kama hivyo, ndo maisha ya kuhangaika pana pale. Sasa nikapiga hesabu za kurudi nyumbani, nikasema hamna, mimi bana, mimi kurudi nyumbani mpaka siku nikipata hela ndo nitarudi nyumbani. Nikasema basi mimi nitaendelea kuishi maisha ya kigumu mpaka pale nitakapokuwa nimepata maisha au nitakapokuwa nimepata ramani ya kueleweka, naenda nyumbani nawasalimia na waachia chochote, kwa sababu kuna wadogo zangu wanasoma na nini, umeona. Sasa wakati nimeenda mpaka nimefika pale center, sasa niko pale center kwa washikaji, nimefika pale kijiweni, nawaza sasa sina pa kuelekea. Nishatoka kwa bibi, alafu sasa ramani sina, na mfukoni yule bibi alinipatia hela, alinipatia kama shilingi 80,000 hivi. Akaniambia basi wewe nenda, hiyo itakusaidia nauli, na utakapofikia utajisogeza sogeza nayo kama siku ngapi ngapi. Basi mimi nikawa nimetulia zangu pale ninasikilizia, baadaye akatokea yule mzee, vipi vipi SINYA? Nikamwambia salama, kwema kwema, habari yako? Akaniambia fresh. Ehe, vipi mbona una begi? Nikamwambia nataka niwakimbie. Akasema nataka wakimbie, unaelekea wapi? Nikamwambia mimi naelekea nyumbani, sababu sikutaka nimwambie kwamba sina pa kuelekea, kwa sababu hauwezi ukatangaza shida zako kwa kila mtu kwamba umetoka sehemu alafu mtu anakuuliza unaelekea wapi, umwambie kwamba haujui unapoelekea. Sasa kama hujui unapoelekea umetokaje au unaondokaje ulipokuwa unaishi, kama ulikuja pata pako. Kwa hiyo unaweza kuna kitu unaweza kumwambia mtu kitu, yaani anaweza kuuliza kitu alafu wewe ukamjibu ukatengeneza maswali mengi. Kwa hiyo mimi kwa muda ule mimi sikutaka kuulizwa sana maswali wala nini, mimi nimwambie tu elekea tu nani nyumbani nikapumzike kwanza, naona sasa hivi mimi akili yangu haipo sawa. Basi akaniambia sio mbaya kwa kweli, hata hivyo inabidi upate muda wa kupumzika, kwa sababu ukitaka kuzingatia mambo na ile mambo ambayo unakutana nayo na mambo ambayo baadaye yule bibi nikaa naye akanieleza, ndio maana hata ile shida imemkuta. Kwa kweli kijana una changamoto sana, ila usijali, yote na yote tu, na imani ipo siku utakuja utakaa sawa. Nikamwambia ndio hivyo mzee wangu, kwa sababu utafanyeje, utaangaliaje? Mimi mwenyewe yani hizi habari zenyewe zinanikuta mimi mwenyewe mpaka hata sielewi aisee. Basi mimi nikawepo hapo nasikilizia. Baadaye yule mzee akaniambia sasa sikiliza, leo mimi siku yangu ya kukununulia wewe chochote kile unachotaka, kwa sababu na imani kabisa utakapoondoka hapa hatutaweza kuonana, inawezekana tukachelewa kuonana au tukaonana au tusionane kabisa. Nikamwambia yeye yote inawezekana. Sasa kaka hapa watumia nini? Nikamwambia basi kwa vile mimi nilikuwa na mawazo mengi sana, kichwa hakielewi. Sasa nikamwambia mzee, mimi natumia bia. Akaambia leo natumia bia. Sema leo imetokea kwa sababu sikuwahi kunywa bia pale center, tofauti na kufika pale na kuagiza fegi na dawa tu basi. Basi siku hiyo nimekunywa bia, akanunulia kama bia 6 hivi. Basi nimekunywa nimefikisha kama bia 3 hivi, simu ikaita. Simu ilipoita nikaangalia namba ya Stella. Nikamwambia dogo vipi? Akaniambia fresh. Nikamwambia dogo, mbona unakuwa na roho mbaya sana mdogo wangu, shida nini? Nikamwambia sister wewe acha tu, mambo ni mengi. Sasa wewe unataka mimi nikusaidieje? Kila ninapojitahidi kukusaidia nikuweke hapa, wewe uko na mambo yako na nini.
haueleweki. Haya, njoo sasa kuna mchongo huko hapa. Uone kama unaweza kuufanya. Nikamwambia haya. Nikamwambia basi poa, hamna noma. Mimi nitakuja kesho. Akasema akanambia kwani huwezi ukafika leo leo? Nikamwambia leo itakuwa shida kidogo. Maana tayari nilikuwa nimechanganyia, alafu sasa uende kwa mtu umeshalewa na nini, nikaona sio fresh. Kwa nimesikiliza siku hiyo sikuenda, nikaenda kwa yule mzee. Basi yule mzee kufika pale akaambia watoto wake pale, rafiki yangu mkwaga mnamuona tu anakuja hapa ni kawaida, lakini huyu mtoto kuna ni rafiki yangu, baada ya kufika hapa mimi ndo nilimpokea, lakini baada ya kumpokea kwa pia kuna shida zimemkuta, lakini pamoja na hayo yote tunamwachia tu Mwenyezi Mungu, sasa hivi ipo sawa, ila leo amenitembelea hapa, lakini kesho ana safari zake. Kwa hiyo huyu kuanzia leo ni moja ya familia yetu, hata kama ikitokeaga amekujaga au umekutana naye huko au umekutana naye, unajua nyinyi ni vijana mnazunguka, ipo siku mtakuja kukutana. Kwa hiyo kama shangaa mmekutana mjuani, mnafanyia vitu vya ajabu, kumbe ni watu ambao mliwahi kuishi sehemu moja. Basi akanitambulisha hapo familia yake siku hiyo yote, kulikuwa na vijana watatu na binti wawili walikuwepo ambao walikuwa hawajaolewa, walikuwepo pale, nikatambulisha nini fresh. Safi, yule mzee kwa vile alikuwa na familia pale, akaona sasa labda kuchinja kuku, akaona no, yule mzee kiukweli alichinja mbuzi. Umeona, alichinja mbuzi. Baadaye pale tukakaa hapa tumekula. Basi ilienda ukaingia usiku, kaandaliwa sehemu ya kulala. Asubuhi mapema tu mimi nikamwamsha mzee saa 11:30, kwa sababu pale gari inaanza kupita kuanzia saa 12:30 na kuendelea masaa mengine haya. Basi nikamwambia mzee, mimi nataka niwahi gari ya kwanza, nataka nifike pale Nata nichukue gari niende zangu Mugumu. Akasema haya, basi sawa. Basi mzee akanisindikiza pale, lakini akanisii maisha, akanipa usia wa maisha. Ambia unajua unapokuwa duniani lazima ukutane na changamoto kibao. Alafu pia ukizingatia wewe ni mwanaume unatafuta. Kwa hiyo hata kama unakutana na changamoto za aina gani, wewe lazima hauna nanilia kwa, yaani huwezi kushindwa kupambana na changamoto kwa sababu ya namna fulani umekutana na hichi. Kwa hiyo pia chunga sana kuto kukata tamaa ya maisha, pambana na kazi yoyote ile. Yaani jinsi unavyokuona pambana. Na imani Mwenyezi Mungu ipo siku atakuja kusimamia na utakuja kupata maisha. Kwa hiyo hata kama unakutana na changamoto gani, wewe vumilia tu, pambana nazo. Hivyo ni vitu vya kupita tu. Basi kaambia fresh, mara kidogo gari ikawa imefika, kwa nimedandia. Nilipodandia cha nani kama saa moja mawili hivi nikawa nimefika Nata. Kufika Nata pale nikashuka. Sikuwa na ramani ya kusema naenda wapi, ikabidi niende moja kwa moja mpaka kuna ofisi ya Stella. Nilipofika pale sikumkuta yule binti, nilikuta wafanyakazi wake, yeye alikuwa hayupo. Sasa nikampigia simu, nikampigia simu akaniambia mimi niko ofisini hapa. Nikamwambia mimi nimeshafika, niko kwenye ofisi yako hapa. Akasema haya. Nikamwambia leo niko zamu, nitatoka saa 9. Nikamwambia basi poa, utakuja unikute. Nikamwambia waambie hao wakuandalie mazingira hapo. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Ambia kwa yani chochote kile unachotaka kutumia wewe tumia, yani wewe waambie tu watu kurekebisha mazingira yote, yani bila shida yoyote. Basi mimi nilipofika pale, kwa sababu tayari nilikuwa ni hangover na nini pale, kaona sasa niwasumbueje, tayari mimi nina hela, siwezi kuwaomba hela eti niende nikanywe chai au niwaombe nifanyeje. Mimi nilipofika pale nikapaki vitu vyangu, baadaye nikaingia zangu kwenye hoteli. Basi kuna mgahawa mmoja ulikuwepo pale, nikafika nikaagiza supu, nikagonga supu na supu ya mbuzi. Baadaye nikawa nimerudi, nilivyorudi pale nikamwambia jamani, naombeni mnielekeze sehemu ya kupumzika, kwa sababu ile ofisi jinsi ilivyokuwa ilikuwa na vyumba vya, ilikuwa na frame, hapo pia ilikuwa na vyumba vya nyuma ambapo walikuwa naishi wapangaji wengine, na yeye naye pia alikuwemo. Basi yule dada alikuwa na vyumba, alikuwa amepanga vyumba viwili na sebule. Kwa hiyo akaenda akanionyesha, akaniambia bana, hichi hapa chumba cha nini cha wageni, weka hapo sikilizia. Basi mimi kaka zangu pale nikasikilizia, nikawasha zangu TV, nimekaa pale nimesikilizia. So wakati mimi niko pale nakaa na discuss sasa, yani kwanza ni kile kitendo ambacho kilitokea kwa mtaalamu mpaka akaenda kusaidiwa na mama yake ambaye alikuwa ni mtaalamu, alishaachana na hiyo kazi. Mimi kwa kweli binafsi kile kitendo kilinifanya nikiwaze kwa muda mrefu pasipo kuweza kupata jibu kwamba inawezekana vipi inatokea kitu kama ile. Sababu ni mtaalamu sawa, kumbe na yeye na yani nikawaza vitu vingi, kumbe mtu anaweza kuwa mtaalamu Na kuna mtaalamu mwingine zaidi yake akamfanyia na anachotaka yeye. Kakaa nikawaza pale mara kidogo akili yanijia, akaniambia kwa nini? Kwa sababu bado unaendelea kufuatiliwa na haya mambo yanayokufuatilia, na ni watu wanakufuatilia kwa njia ya kishirikina. Kwa nini usiende kanisani? Kwa sababu kanisani kule naamini utaenda utasaidika, kwa sababu ukiwa kanisani pale, ukiwa na unasali, ukienda ukiombewa na nini. Kaka nikafikiria mbona nitakuwa safi. Basi wakati nilikuwa hapa, yani nawaza mambo mengi, yani nawaza ile alifika mwisho, nikiwaza ile, yani vitu kibao, yani moja ikae, mbili ikae, tatu ndio usiseme. Kila nikiwaza, yani ogopa kile unawaza kitu alafu haufiki mwisho. Yani kila muda unawaza, yani unawaza, unashika, unawaza ili unaacha, unashika ili unaacha, unaacha. Yani mpaka unashindwa ni kitu gani ukifanyia uamuzi. Kwa sababu mpaka kuna wakati nilirudi, niliwaza tena niende nirudi, niende mpaka kwa yule bibi ambaye alimsaidia ni kwa mamake na yule mtaalamu. Niende nikamueleze zaidi mambo nilionayo ili kama anaweza kunisaidia, anisaidie zaidi ili niweze kuwa salama, kwa sababu mimi nilikuwa napambania, nilichokuwa nawaza mimi napambania tu ni uzima wangu tu basi, niwe fresh, mtu yeyote asinifuatilie. Basi nikawaza mambo mengi, lakini bado kwenye akili ya kwenda kanisani iligota bado, yaani bado ndio ilikuwa inacheza, kila nikiwaza najirudia tu niende kanisani. Basi nikawaza pale pasipo kupata jibu, mwisho wa siku usingizi ukaja ukanipitia. Basi nimelala pale, baadaye nikuja kuamshwa na simu. Kuamshwa na simu, nipigiwa simu kuja kushikia kuangalia, nikaangalia ni Stella. Stella vipi? Nikamwambia fresh. Akaniambia nimekuja mpaka hapo kwako, nimekuja mpaka ndani kwako umelala. Nikaamua tu ngoja nikuache tu sababu yani ulikuwa umelala, nimekuita kama safari tatu, lakini hukuweza kuitika. Nikagundua kwamba usingizi utakuwa umekuchukua usingizi mzito. Kwa hiyo mimi nimeshakuja, niko hapa mbele, kama ukiamka maji ya kuoga, nikaelekezwa na bafu na nini. Ukiamka maji ya kuoga yako hapo, utajiandaa nini fresh, mimi niko hapa mbele, uje tuongee. Nikamwambia basi. Basi sasa wakati nimemaliza kuongea naye sasa nikaona na usingizi nao ukawa umeshakata. Niende kuangalia muda ama saa 10 kasoro. Sasa mimi sikufanya kingine, mimi nikaamka zangu nikaenda nikaoga, kuoga nikabadilisha nguo. Basi nikazunguka kule nyuma, nikaenda pale kwa saluni yake, kwa nikamkuta yupo amekaa. Nikamsalimia pale, mbona vipi sasa? Kaambia fresh. Wewe nawe unalala. Kumbe yani unaweza ukalala mtu akaja akakuchukua akakuhamisha akakupeleka sehemu nyingine, wewe bado umelala. Tukaambia ndugu yangu, mambo ni mengi, unajua mambo vijijini yana mambo mengi sana. Kwa hiyo yani mtu unafika sehemu kutokana na kazi jinsi unavyofanya, na ile kazi yani ukachoka, kwa hiyo ukilala. Wewe sasa hivi unaweza kushangaa, yani hapa ndo nimeanza, huenda nipate kazi ya kufanya, niwe naamka asubuhi, lakini nikisema kwamba sina kazi ya kufanya, yani yakuta muda wote mimi ni kulala tu. Kwa hiyo lazima niwe hivyo ndugu yangu. Unajua maisha vijijini. Akaniambia ndio hivyo, ni kupambana tu. Akaniambia sawa. Akaniambia sasa kuna kazi, kuna biashara moja rafiki yangu yupo, ile kazi ni ya kuuza barafu. Lakini ile kazi ni ya kuuza barafu, lakini kila siku anakulipa shilingi 3,000. Umeona? Ni 3,000 kila siku. Kaambia haya, Kaambia basi poa, mimi nafanya tu, mimi sasa kama ni 3,000 mimi nafanya tu. Lakini nikamwambia sawa, mimi kufanya kazi mimi sikatai, lakini mimi sina sehemu ya kuishi. Umeona? Yaani hapo unaponiona mimi hapa kule nimeshaondoka na nimefika hapa hivi, nimefika hapa, nilikuwa nataka nisikilize mchongo, kama ungekuwa ni una sehemu ya kukaa, yani kuna nili ya kuishi moja kwa moja, naweza nikaufanya. Lakini sasa mchongo wa kwenda unaamka asubuhi, unaenda kukabidhiwa biashara, unaenda jioni, unarudi, hauna pa kwenda. Sasa hata kama nalipo 3,000 nikiangalia hapa hivi lodge ene guest ene bei nafuu ni shilingi 5,000. Sasa 5,000 alafu na kipato na hiyo umesema kwamba napewa 3,000, japo umesema kwamba asubuhi nitakuwa nakula, nitakuwa nakula hapo hapo na mchana ndio nitakuwa najitegemea, lakini jioni nitakuwa nakula pale naondoka. Sasa kwenye upande mimi wa kulala ndio changamoto kwangu. Akanambia Sehemu ya kulala tu, sehemu ya kulala tu, wewe usio na wasiwasi, sehemu ya kulala mbona ipo. Umeona? Sasa hata mle ndani ambapo umepelekwa ulale. Kwa sababu nina vyumba viwili na kile chumba nimekitenga tu kama cha wageni tu, umeona. Kwa hiyo wewe unaweza kukaa mle kwa unasikilizia, unaweza kukaa hata miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne, yani ni wewe mwenyewe mpaka utakapoona kwamba una uwezo wa kujitegemea au una uwezo wa kupanga chumba. Unaweza ukawa unaishi hapo, unafanya kazi, unachukua, unaemea kitu kidogo kidogo, unanunua kitu kidogo kidogo, unaweka. Mwisho wa siku unajikuta umenunua godoro, umenunua na vitu vidogo vidogo vya kwanza kuanzia. Najua wewe ni mwanaume, hata kama usiponunua kitanda, una godoro yenyewe bado unaishi fresh tu. Kwa hiyo utaendelea kukaa hapa hapa hapa, yani usiwe na wasiwasi kula na nini. Wewe ni yani ni wewe tu, yani hata hela yako unaweza kuwa usifanyie hata kazi yoyote. Basi akaniambia ngoja nije nikupeleke uende nikananili nikakutanisha na huyo dada rafiki yangu ili uende uweze kufanyeje kufanya naye kazi, unaweza kama unaweza mkaelewana. Basi ukawa hamna shida yoyote. Mimi nikawa nimesikilizia pale. Baadaye akasema kwa sasa hivi muda wa kutoka kazini yeye bado yeye waga anakuja saa 12 saa 1. Kwa hiyo tusogeze sogeze muda kidogo, baadaye nitampigia simu nisikie yuko wapi. Basi tukawa tumetoka, akaniambia hebu twende kwanza tukatembee tembee huko. Tukawa tumeondoka, alikuwa yeye na marafiki zake wawili. Basi tukawa tumeondoka, tukawa tumeelekea sehemu moja, kulikuwa na grocery moja hivi kubwa tu. Tukawa tumefika pale, wakawa wameagiza, si unajua wao kidogo wana vichenji chenji, unajua mtu anaofanya serikalini alafu na ile kazi yenyewe maliasili na utalii wana kazi. Kazi yao ni nzuri, wana hela. Kwa hiyo wao walifika sehemu za kujiachia tu fresh. Kwa hiyo mimi nilifika tu yani sina lolote wala nini, wakafika wewe agiza unachotaka. Basi wakaagiza mapombe yao sio ya gharama na nini. Mimi kama kawaida yangu mimi waga ni mzee wa balimi. Nikaagiza zangu balimi nikaa hapa. Kama nimesikilizia, kama kunywa kunywa kama mbili pale, baadaye akawa ameniambia nimwasiliane na yule dada, lakini ameniambia ndo anafika muda si mrefu, ameniambia atananili usihangaike hata kwenda huko, atakuja hapa. Niambia eh, akasema basi fresh, hamna noma. Tukaanza kusikilizia kama dakika 15 tu akawa amefika. Basi amefika kweli, alikuwa sio mdada jinsi alivyokuwa anamuita yeye, alikuwa anamuita huyo dada labda kutegemeana jinsi ambavyo wamezoeana au alikutana vipi, lakini alikuwa ni mtu umri kidogo ulikuwa umeendaenda, nadhani miaka 35 40 alikuwemo kwa miaka ile. Basi akaja pale yule dada akamwambia, ndugu yangu mwenyewe ndo huyu hapo. Eti akamwambia sasa huyu utawezana naye kweli? Akamwambia kwani ilikoje? Huyu anaonekana kama vile janja janja sana. Akasema hamna, yani huyo ndio muonekano wake ulivyo, lakini ukimfuatilia matendo yake ni tofauti. Kwa sababu mimi baada ya kufika kule mimi sikujiachia, sikuwa naishi maisha haya tena ambayo mimi nilikuwa naishi kule. Baada ya kufika kule, kutokana na mazingira ambayo mimi niliyakuta, kwa hiyo niliishi kutokana na mazingira niliyoyakuta, mimi nikabadilisha maisha yangu. Kwa hiyo kuna mazingira unaweza fika ukaishi maisha yao au ukaishi maisha yako. Unaona? Kwa hiyo baada mimi ya kuangalia kufika pale nikacheki situation ya pale jinsi ilivyokuwa, nikagundua hapa ni kuishi maisha yako. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu ambaye niko vyangu vyangu, hata kama ni ushikaji ulikuwa ni sio ushikaji vile wa kiundani zaidi. Kwa hiyo sana tu mimi nilikuwa na habari na mambo yangu tu yenyewe basi. Basi baadaye nikaitwa sasa, kwa sababu wale yule Stella marafiki zake wale wawili, baada ya kukaa pale kidogo washikaji zao walikuja. Sasa baada ya washikaji zao walikuja wakakaa meza moja. Kwa hiyo sasa mimi wakawa wamenibana kwa sababu nikawa navuta fegi, mimi nakula fegi, alafu nikiwa nikiwasha moto, kuna muda niliwasha fegi pale kwa sababu Stella yeye alikuwa ameshanizoea nini, mazingira yangu anayajua. Kwa hiyo wale wengine nini mshabidua shabidua, nikiwasha sigara naona wanakaa vile wanashika pua, nikaona hawanenzengua. Kwa hiyo nikawa nimejitenga nao, nimekaa pembeni. Kwa hiyo mimi nagonga zangu vitu na fegi. Baadaye sasa yule mama alivyokuja baadaye, sasa tukua mbali sana. Alivyoongea naye pale, lakini maongezi mimi nilikuwa nasikia yote aliyokuwa anaongea. Baadaye nikaja wakaniita. Umeona, nikawa nimesogea pale. Nikamwambia kaka habari, nikamwambia salama, shikamoo. Marahaba, kwema kwema. Nikamwambia unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Sinya. Sinya eti jina lako kamili? Nikamwambia mimi naitwa Girobi Wegesa Warioba. Ah, nyumbani kwenu ni wapi? Nikamwambia nyumbani kwetu ni Kiagata. Ah, Sawa, wewe ni kabila gani? Ah, nikamwambia sasa siku ile hapo ni kuna swali kweli la kuuliza hapo. Nikamwambia mimi ni Mkuria. Ah, haya bana, kwa sababu yule mama alikuwa sio Mkuria, alikuwa ni mfanyakazi wa serikalini tu, ila alipelekwa pale kikazi. Umeona? Basi baada ya kuniambia hivyo akaniambia bana, mimi nilikuwa natafuta kijana wa kuniuzia barafu. Nikamwambia haya, eh. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Mimi nipo. Nikamwambia hizo barafu zinauzwa kwa muda gani au ni kiasi gani ambazo zinatakiwa ziuzwe? Kaambia mi pale sio kwamba unauza sababu sio kama unachukua deli unatembea nalo, hamna. Yaani pale nina baskeli unachukua deli ananiambia unachukua madeli matatu. Umeona? Yaani pale unaondoka na madeli matatu. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ushapu wako wa kuuza. Ukiuza unaondoka kuanzia saa 3 saa 4 unaanza kwenda kutembea. Kwa hiyo ni ushapu wako wewe mwenyewe kwamba uzungushe vipi. Au hata kama ukimaliza lisali moja ukimaliza, kwa hiyo unaleta tu hapo unaendelea na maisha yako. Nikasema haya. Kwa hiyo hata kama nikiwahi kumaliza nikija hapa sinakuwa ndo tumeshana hivyo deli imeisha. Akasema ni mimi jinsi nilivyo, nikikupa hizo deli tatu kafungu kaenda ukamaliza mzigo, wewe mwenyewe sasa utaangalia kwamba huu mzigo utaangalia kwamba uendelee, kwa sababu ukija tena ukichukua nyingine basi ujue kabisa hiyo unapiga day mara tatu. Yaani wewe hata kama una uwezo wa kumaliza deli 9 kwa siku, kwa hiyo ujua kabisa wewe kabisa una shilingi ngapi? Una shilingi ukimaliza deli 3 na shilingi 3000. Ukija una 6 una shilingi 3000. Kwa hiyo ni juhudi zako za kazi. Basi baada ya kuingia makubaliano na huyo yule mama, baada ya kuongea naye kwa tumeshamaliza stories zimeisha. Basi na muda nao kidogo kwa umeenda, ilikuwa kama saa 3 kasoro, kamwambia yule dada, vipi tunaweza tukaondoka? Akasema ah, sasa unawahi kwenda wapi sasa hivi ndio kwanza game inaanza. Kaambia basi sawa, hamna noma, tuendelee kukaa pale. Basi kakanywa bibia pale, mimi nikaambia hapana, mimi nimechoka, naenda zangu kulala. Kaambia basi sawa, hamna noma, nitakukuta. Sasa mimi nikawa nimeondoka kwa sababu hatukuwa mbali sana na pale tulipokuwa tunaishi, ni kama dakika 10 tu umeshafika. Nikaondoka japo muda ulikuwa umeshaenda, ni usiku sana, lakini sikuweza kuwa na wasiwasi wote. Kaa nimeondoka, nimefika mpaka nyumbani nikalala. Basi walipokuja usiku aliingia zake geto kwake na yeye, sababu alikuwa hajaolewa, alikuwa ni bachelor, isipokuwa alikuwa na mtoto tu, alikuwa anasoma, alikuwa darasa la 4 bwana ishi naye. Basi nimekaa pale asubuhi tulivyoamka na nini, akaja pale akaniaga, oh, mimi naenda job, utaonana baadaye. Nikasema basi fresh. Akasema unaenda? Mimi nikamwambia hamna, kwa sababu yule mama baada ya kubaliana naye, hiyo siku ilikuwa siku ya Jumapili. Baada ya kubaliana naye nikamwambia mimi kazi nitaianza Jumanne. Jumatatu kesho sitafanyaje, sitaanza sababu natakiwa ni kesho Jumatatu niamke, sababu nilikuwa na imani kabisa barafu zinauzika kwenye maeneo ya mashule na sehemu ambayo watu ni changanyikeni. Kwa hiyo kwa sababu sikuwa na uwenyeji sana wa pale kujua kwamba mashule yanapatikana wapi na kwa ni shule gani ambayo changamoto na nini. Basi na utaratibu wa kuuza pia sikuweza kujua. Nikaamka nikafuatilia, basi nikapata moja wa shule kama tatu hivi, nikaulizia nini uuzaji wa pale na nini, akasema kwamba hapo unaleta tu unauza. Nikasema haya basi fresh. Basi nikawa nimechukua namba yule mama, alinipatia namba yake, nikawa nimempigia simu bali Jumatatu naanza kazi, akasema na Jumanne nakuja. Akasema ah, basi poa, hamna noma, kama Jumanne unakuja basi mimi ngoja jioni niandae mzigo wa kutosha. Nikasema basi poa, hamna noma. Mimi nikawa nimetulia pale. Baadaye yule dada akawa amekuja, nikawa nimeongea naye pale, nimemwambia, lakini sasa mimi bado wazo la kanisa lilikuwepo. Yaani kila nilikuwa nikaa na waza tu, yaani wazo la kanisa na nijia tu niende kanisani. Sasa siku hiyo dada alipokuja nikakaa naye pale, baadaye akaniambia vipi, ni lini nikupeleke katoe roki? Nikamwambia ah, hamna. Nikamwambia unaogopa? Akasema mimi siogopi wala nini, sema tu sijisikii leo kutumia chochote kile. Akasema tu ende basi utakunywa hata energy. Nikamwambia hamna, mimi leo sijisikii, sababu yule dada alikuwa ni mtu wa kujirusha sana. Umeona? Baadaye nikakaa nikamuulizaje, kwani nikamuuliza dada, wewe unasali dhehebu gani? Akaniambia zamani nilikuwa Ni zamani mimi nilikuwa ni Mkristo, lakini kutokana na sasa hivi nini mambo yashaingiliana, hata mimi kanisani penyewe nina muda, yani nina muda sana, lakini mimi ni Mkristo. Akaniulizaje, kwa nini umeniuliza dhehebu gani? Nikamwambia nilitaka nijue kanisa unalosali na mimi naye niwe na nili naenda kusali na wewe. Akaniambia mimi ni Mkristo lakini mara moja moja sana, sio kivile. Eti eh. Nikamwambia basi sawa. Akaniuliza kwani vipi unataka uanze kwenda kanisani? Nikamwambia yeye, nataka nianze kwenda kanisani. Nikamwambia hata mimi mpango wa kanisa ni wala niko nao, lakini nilifikiria kubadilisha kanisa. Sasa kuna kanisa moja, kuna mchungaji mmoja amekuja, yani kanisa lake mafundisho yake huwa nakaa namsikiliza, yani mchungaji mmoja hivi ambao ni British sana, yani hata kipindi chake unapokuwa umekaa masomo yake anayotoa, hata jinsi anavyofundisha unaelewa kabisa, unafanana tofauti. Alafu yule mchungaji ni mtu wa watu, hana shida yoyote wala nini. Kwa hiyo kutokana na uchunguzi wangu niliofanya nikaona huyu ni mtu ambaye ninaweza nikaingia kwenye kanisa lake nikasali, lakini bado sijachukua uamuzi kutegemeana na maisha ya ulimwengu jinsi yalivyo hivyo teteko, unajua nini sasa umeenda zako ba umerudi, sababu nafikiria nikiokoka hivi vitu vyote na achana navyo, alafu nikiangalia company nilionayo hapa, yani ndio inasababisha mimi nisiende kanisani au nisiokoke, kwa sababu naweza nikaenda kanisani leo jioni wakaja wakananilio wakanipitia. Sasa nikaona kwamba hamna, ngoja kwanza kuna vitu fulani niweze kuvikamilisha, muda wangu utakapofika nitafanyaje, nitaokoka. Nikaambia kwamba hilo kanisa liko sehemu gani? Akaniambia kwani ni mbali? Sio mbali sana, wewe shuka Bomani tu hapo nakutana nani. Nikaambia iko Bomani eti eh. Basi poa. Basi siku hiyo ikawa imepita hiyo siku, kesho yake nikaamkia kwa yule mama, nikaenda kwa nikakuta ameandaa mzigo na nini. Basi nikafunga zangu mzigo, nikaenda nikaanza kutembeza, nikatembeza. Siku niliuza mzigo siku nzima yani mpaka jioni sikumaliza, nibakiza kama zibaki kama barafu kama 15 hivi. Zikate madeli yote matatu. Umeona? Basi nikawa nimerudi, yule dada yule mama nilipofika pale akaniambia vipi? Nasema fresh, biashara ikoje? Nasema sasa nimezunguka sana lakini kuna changamoto nimekutana nao. Kuna shule moja hapo eti akasema hiyo shule nimeenda pale nimekuta kuna watu walikuwa wanauza barafu, lakini mimi wamenifukuza, wanasema wao na utaratibu wao, na ukitaka kwenda kufanya biashara pale mpaka uorodheshe majina yaende kwa mwalimu mkuu, baadaye ndio wakae kufikiria kama wanakuruhusu wakuruhusu, lakini sio kuja kiholela. Ile shule walinifukuza, kwa hiyo sikuweza kufanya biashara. Kwa hiyo mimi nilienda nikatega kwa mbali nikauzauza, lakini niliuzauza baadaye nikaona wateja sio kivile, wanafunzi wote wanaishia ni kule, alafu walikuwa na utaratibu, yani mkishaachiwa hawaendi kuzagazaga huko chini, yani wanaishia mazingira yale yale tu, ukionekana umeshuka chini zaidi ni viboko. Kwa hiyo wanafunzi ambao mimi nilikuwa nauzia ni wale ambao walikuwa wanananili wanaenda nyumbani, lakini waliokuwa wanakuja shule ambao walikuwa pale shule walikuwa na mazingira yale yale. Baadaye nikaona kama vile hii biashara inanirusha hapa, nikawa nimehama nikaenda shule nyingine, lakini nilifika kwa shule nyingine kweli nikauza uza, baadaye nikawa nimeondoka. Sasa ilifika jioni biashara kuna saa 11 nikaona sasa hapa muda umeshaisha, nikawa nimerudi nyumbani. Kurudi nyumbani basi hivyo niulize biashara ikoje nini, nikamwambia umejitahidi, umebakiza hizi tu zenyewe. Na hapo tu leo ni mgeni, inawezekana siku za nanili zijazo mbele uko una nanili unamaliza mapema. Nikamwambia ndio hivyo. Akanipatia shilingi 3,000 yangu, basi nikaenda mpaka kwa yule dada. Baadaye nikaambiaje, hauwezi ukanikutanisha na huyo mchungaji, maana mimi hamu yangu ilikuwa niende kanisani. Akasema mchungaji utakutana naye. Na basi sawa. Nikasema kesho nikiona nikimaliza mapema basi nitakuja nije unipeleke kwa huyo mchungaji niende nionane naye nianze kusali kwenye kanisa lake. Kaniambia basi sawa, hamna shida yoyote. Basi kesho yake nikaamka nikaenda nikachukua mzigo nikadunduliza. Siku hiyo pia nilichelewa kumaliza. Basi nilichelewa kumaliza nikaona muda umeniacha. Kesho yake nikamwambia yule bosi, mimi kesho sitakuja. Akaniambia siku mbili tu hizo umeshachoka. Nikamwambia hamna, sijachoka, isipokuwa kuna vitu fulani vimejitokeza nitakuwa nivifanye kesho, lakini kesho kutwa nitakuja tuendelee. Nikasema basi sawa, hamna noma. Siku hiyo Jumatano sikuenda. Kaa nimemsubiri yule dada. Yule dada siku hiyo naye pia kazini alikuwa anaingia jioni. Akasema basi sawa, hamna shida. Akawa amenipeleka moja kwa moja kwa mchungaji, amenikutanisha na mchungaji na nini.
Basi mimi nikamueleza mchungaji, mimi nataka kuokoka. Akaniambia nataka uokoke eti eh. Nikamwambia haya, basi sawa, hamna shida. Karibu sana. Siku hiyo hiyo maombi yakaanza, nikaombewa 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 pale na nini, maombi yakafanyika pale. Baadaye nikawa nimeondoka. Basi nikawa nimeenda mwisho wa siku yule dada ambaye nilikuwa namuuzia barafu, siku hiyo nimeenda asubuhi, yule dada akaniambia, mimi kwa kweli naona tu hii biashara unaifanya wewe, tuachane nayo tu kwanza, kwa sababu kuna mambo fulani yameingiliana, kwa hiyo sitakuwa sina mtu amsaidie, sababu pale alikuwa anaishi na wanae wawili na mfanyakazi. Kwa hiyo mimi natoka na mfanyakazi na mambo mengi, kwa hiyo kuandalia wewe mzigo itakuwa ni shida. Kuna sehemu tunaenda, kuna semina tunaenda kama miezi miwili, kwa hiyo hizi miezi miwili nitakapokuwa huko, basi inabidi wewe ufanyeje, usimame tu kwanza. Nikamwambia sasa simame, si dada anaweza akawa anaweza akanielekeza jinsi ambavyo mnachanganya na nini. Akaambia unaweza ukaniharibia biashara, kwa sababu ukianza ukiharibu ukashindwa kukadiria ubuyu na sukari na nini na maji jinsi unavyoenda ukaharibu biashara, uko unatengeneza tu ovyo ovyo, mwisho wa siku hata kama nikija kuendelea barafu za mama fulani ni mbaya, kwa hiyo bora tu nije baadaye, kama nikuhitaji kukufundisha zaidi nitakuwa nakuelekeza mimi mwenyewe. Akasema basi sawa, hamna shida. Nikawa nimeachana hiyo biashara, nikawa nimerudi kuendelea tu kuishi na yule dada. Basi mwisho wa siku nikawa naendelea kuishi kanisani pale. Sasa siku moja mchungaji akaniuliza, wewe unaishi wapi? Nikamwambia mimi kuna dada mmoja naishi naye hapo, yule alionileta siku ile hapa, kwa hiyo naishi nyumbani kwake. Akasema ni ndugu yako? Nikamwambia yule dada mimi ni rafiki yangu tu, baada ya kufika hapa tulitokea kufahamiana na nini, basi mahusiano yaliendelea, maurafiki. Kwa hiyo alishakuwa kama vile ndugu yangu na ndio mwenyeji wangu hapa. Akasema akasema eh. Nikamwambia sasa wewe sikiliza, kuna kitu kimoja, kwa sababu wewe ulikuja mwenyewe na unahitaji wokovu, nataka kusaidia. Mimi nikupenda, nataka uje uishi nyumbani kwangu hapa, kama una sehemu ya kufanyaje ya kukaa. Nikamwambia mimi pale naishi tu vizuri, hamna shida yoyote. Akaambia hivi, na natakiwa tukae hapa tu tunasaidizana moja ya kazi na nini, nataka uwe kijana wangu wa karibu sana hapa. Nikamwambia haya basi sawa, hamna shida yoyote. Basi mimi nikaja nikamueleza yule Stella, nikamwambia bana, yule mchungaji amenifuata leo, ameniambia kwamba nikaishi nyumbani kwake.